Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shwari.
Shwari.
Poa, huduma inaendaje?
Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi ninavyoendelea.
Sawa, Yohana, umekuwa kimya kwa muda mrefu, hatukuona kazi. Nini ambacho kwamba kilichopelekea kwamba ukawa bize ama ukawa kimya kwa muda mrefu?
Nikopo shule mara mitihani mara nini. Kwa sasa hivi maana yake mwezi wa 12 nitakuwa free kote.
Utakuwa free kwa ajili ya nini?
Kama kwenye ukiniita kwenye huduma nitakuja, lakini ikifika mwezi wa kwanza naenda shule.
Kwa hiyo ina maana wewe kufanya huduma ni kipindi cha likizo, kipindi cha masomo huwa ufanye huduma.
Ndio.
Okay, sawa. Ni vigezo gani ambavyo kwamba ama mtu akikuhitaji kukupata huwa anakupata vipi?
Anaongea na manager au baba, nawasiliana naye, mnamaliza, mimi anakuja ananiambia kama ni wapi, na ataniambia yote anayejua yeye.
Okay, sawa. Yohana, una nyimbo nyingi ambazo unazofanya vizuri, lakini hata sasa ndo wimbo ambao uko juu na ndo wimbo ambao umekutambulisha. Lakini wewe binafsi kwa upande wako ni wimbo gani ambao ukiimba kwamba huwa una enjoy, unaona kabisa kwamba hapa nimefanya kitu na nimefanya kazi ya Mungu?
Mimi ni Ebeneza huo huo.
Ebeneza ndo wimbo ambao unaupenda.
Ndio.
Sawa, tufanye wewe Ebeneza kama tuweke pembeni. Ni wimbo gani mwingine, yani tukiutoa uwe ni wimbo gani ambao unaupenda sana ukiimba?
Zipo nyimbo nyingi, mna nyimbo za serikali, mna nyimbo yani ziko za serikali na nyimbo za nini, za Injili. Maanake naweza kachagua nyimbo za serikali au za Injili.
Sawa, Yohana, umefanya vizuri sana ndani ya mipaka Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka Tanzania. Namaanisha kama Kenya, Zambia, Burundi, Rwanda, Marekani na sehemu nyingine kama Canada na nchi tofauti tofauti. Umekuwa ukifanya vizuri sana. Vipi? Umeshawahi kwenda ama kuna mikakati yote, mipango yote ya kwenda huko?
Mimi sijawahi kwenda, lakini meneja wangu mna watu anawasiliana nao, kama mwezi wa 12 naweza nikaenda Kenya.
Okay.
Ndio.
Sawa, poa. Mimi nishukuru tu kwa time yako, lakini kwamba kabla sijamalizana na wewe kwamba siku hizi kuna watoto wengi ambao wanaimba muziki kama wewe, baada wewe kuanza kuimba. Watoto wengi siku hizi wanaimba. Ni watoto gani ambao unawakubali na unawafuatilia?
Mimi nawafuatilia kama akina Mose, akina nani, na wengine wengine, lakini si majina yamenitoka kidogo. Ndio.
Sawa, Yohana, unaimba pia unacheza, una dance. Kipi unachokipenda zaidi kati ya kuimba na kudance?
Mimi kote navipenda, maana vyote mimi navipenda. Maana ukisema kuimba, kuimba naweza, kucheza ndo usiseme.
Kucheza ndio usiseme. Okay, sawa, ukipata mwaliko siku ya tukio, kabla ya kwenda kwenye mwaliko, ni vitu gani ambavyo kwako unavizingatia sana?
Nachozingatia kama kwenye maharusi haya, mimi nazingatia kwanza, namwambia baba shughuli ilivyo ikoje nini. Kama mna misosi tunakula tu.
Kwa unawaza misosi tu.
Mimi naimba, kazi imeisha, nakula msosi, nasema.
Okay. Sawa, kuna kipindi Yohana umekuwa ukitoa nyimbo za kiserikali. Kwa mfano kuna wimbo Pongezi kwa Magufuli, kuna wimbo Tanzania yangu nakupenda, ni wimbo kama wa taifa. Hivi vitu pia vilipelekea baadhi ya watu kucomment kwenye mitandao ya kijamii na kuona kana kwamba kama unatoka kwenye misingi ya Injili. Hii kitu wewe unaizungumziaje?
Mimi nasema mimi vyote vyote napiga.
Kwa nini?
Ukija huku kwenye nyimbo za Injili, naweza kuimba kwenye nyimbo za Injili na naweza kuimba na kwenye nyimbo za serikali. Maana taifa langu ni zuri na mimi lazima niliimbie taifa langu. Maana wengine hamna amani, lakini sisi tuna amani tele. Ni namna gani alivyokuwa Mungu anatupenda. Maana mimi lazima niimbe kwenye Injili na niimbie hata taifa langu.
Tuzungumze ukweli kabisa kutoka moyoni, yani ule ukweli kabisa. Ni waimbaji gani watatu wa gospel unatamani kufanya nao collab?
Christopher Mwahangila. Christopher Mwahangila na
Kuna mtu amjui Christopher Mwahangila, ameimba wimbo gani?
Mungu ni Mungu tu.
Ehe, mwingine?
Mwingine Masanja Mkandamizaji.
Ehe, mwingine?
Mwingine ni mwingine Sawa, nimesahau.
Nani? Umesahau. Poa, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Asante.
Pamoja.
Asante.